And Gachagua must understand that being a kingpin is not earned by apologies or earned by those things anadhani anafanya. Becoming a kingpin of Mount Kenya, it means Gachagua must do things that benefit the people of Mount Kenya. A protect kahawa yetu, majani chai, maziwa, kilimo yetu, atulindie biashara zetu, alafu sasa kuja tuambie mimi nataka kukua kingpin. Lakini hizo vitu zingine, my friend, ni vipindi retu kama zenye huwa tunafanya. Yes.
Okay.
Yeah.
That those people are saying that maybe Rigathi Gachagua has realized that he wronged the former first lady, that is Mama Ngina Kenyatta, and this is a political move. Based on what you know from Mount Kenya region, do you think this is a political move from Rigathi Gachagua to consolidate Mount Kenya and also to unite them so that they can speak the same language when it comes to 2027 politics?
Let me tell you, saizi hakuna. Hapo kitambo angefanya hiyo kitu ingemsaidia. But I'm telling you, generation imechange na mambo imebadilika. And I want to tell you clearly to any leader anaweza nisikiza siku ya leo that siasa imebadilika. Hiyo siasa ya ukabila ambayo ilikuwa pale, ukiomba jamii fulani apology na ukifanyia jamii fulani sijui itikadi fulani na fulani watakufuata, ishaisha. Generation yetu ya saizi tunataka kiongozi ambaye anaweza fanyia kwa wananchi kazi. So if you're not going to prove capability of your leadership, you're not going to earn anything. If you cannot prove to us that you can benefit the citizen of this country, you're not going to get votes. And that's the reason why I'm telling Gachagua, hizo vitu amefanya ni vitu zimepitwa na wakati. Sahii ni kuprovia watu wa Mount Kenya, hii kahawa yetu ambayo imekosa bei, unaweza rudisha bei. Hii majani chai yetu ambayo tunalipwa pesa kidogo, unaweza tupandishia bei. Hii maziwa yetu, wakulima wetu wanaweza uza maziwa at 70 shillings per liter. Hii biashara za watu wa Mount Kenya ambao ni the biggest importers, unaweza zilinda, wakiimport mizigo zao na katwa tax kidogo, biashara zao zinaimarika. That is what Gachagua should be proving. Hizo vitu zingine mna prove mkifikiria ni siasa ya kitambo, my friend, it is gone. Hiyo time ishapita. I'm telling you, the generation ya people who are below 35 years hawafikiri hizo vitu. Hizo ni mambo za kitambo. I can't do things that my dad did. Siwezi fanya. My dad is the age of Gachagua, so I can't follow him. Hata niambie nichague huyu kiongozi, siwezi. Mimi nitaangalia leader based on capability. That's the reason why mimi nimekaa ODM for a very long time. I joined ODM in 2016. At that time everybody in Mount Kenya, hata watu wenye unaona wakijoin Raila saa hizi, walikuwa wanamtukana. But mimi nilikuwa nimeona ya kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye anaweza peleka nchi mbali kwa sababu ya zile maneno anafanya. So kitu yenye naweza fanya mimi at the moment, kama mimi nataka uongozi, ni kufanyia wananchi vitu ambazo zinawa benefit. Hiyo tu ndio inaweza kufanya ukue nini? Ukue kiongozi. Lakini stori za ukabila, sijui leader ni light skin, sijui ako na makeup, leader sijui anang'ara, ako na human hair, sijui leader ako na gari, sijui anaendesha nini, ako na ndege, hizo ni vitu ambazo hazitusumbui. Kitu ambayo inatusumbua sisi kama wananchi ni huyu kiongozi mwangu niliyempatia kura yangu anaweza nibadilishia maisha. Tuangalie saa hizi kutoka shule zirudi, kuna watu hawajai report shule, si ndio? Why has the government failed ku ensure that all school going children wameenda shule? Wamefail kwa sababu hawataki watoto wa maskini wasaidike. Na mimi nitumie hiyo nafasi niulize William Samoei Ruto, kama unatumia Gachagua kurudi Mount Kenya na wewe ni president na unajua Mount Kenya iko na youths wengi sana, mbona usifanye hata education system ikuwe affordable, umeifanya ikakuwa ngumu? And I want to pose this question to William Samoei Ruto. Wewe ulisomea Kamagut Primary, shule hata saa hii haina hata haijasementiwa, haina hata desk. You schooled in a polling station like me, lakini umemfanyia mtoto wa masikini masomo yake ikakuwa ngumu na alisomea polling station kama wewe. Lakini tukimwangalia rais ambaye alitoka, Uhuru Muigai Kenyatta, he made the education system very affordable. Yet Uhuru Muigai Kenyatta was a child of a former president. Alisomea shule mzuri mzuri na akaimarisha nini masomo. So who should be favoring mwananchi between Ruto and Uhuru Kenyatta? It is Ruto, kwa sababu alipitia zile shida tulipitia. But angalia, alisomea Kamagut, lakini anataka ule mtoto pia ako Kamagut asiende university na asiproceed.
Okay, thank you so much for shedding more light on the story about Deputy President Rigathi Gachagua seeking Forgiveness from Mama Ngina Kenyatta.
Alafu niseme ya kwamba hivi, nikimalizia hiyo story ya Gachagua, niseme Rigathi Gachagua, kuna youth leaders ambao wako Mount Kenya na ni youth ambao wana uwezo wa kumobilize. Our youth leaders, are they supporting you? Kwa sababu ground imeshift. Vitu zingine Gachagua anafanya, anapiganishwa na youth, anaambiwa aenda upigane na watu wa pombe. Does Gachagua know that Mama Pima ni voter wake? Gachagua was supported by Mama Pima, Mama Mboga, vijana. So what I'm telling Gachagua is that before you do something, think. Si kila kitu unaambiwa na PA unafanya. Kuna vitu zingine kama mwanasiasa unakaa chini, unajiandikia kwa kitabu, unajiambia hizi utafanya. Kama Gachagua unataka attention ya watu wa Mount Kenya, do the right thing. But I'm telling Kenya Kwanza government, 2027, whether Raila will be on the ballot or not, you are going home. Kenyans are tired of fake lies. Yes.